Watu hawa tuwaache. Kwa hiyo ninachotaka kuambia ndugu zangu ni kwamba mbunge wenu ninafanya kazi vizuri na rais ananielewa vizuri sana na tunafanya kazi naye vizuri. Saa nyingine tunaelewana mimi yetu, wengine wanakuja kuelewa baadaye. Na ndio maana nilipolalamika sana kuhusu fedha za umma zinazoibiwa, nikalalamika, Mheshimiwa Rais, fedha zinaibiwa. CAG anakagua anasema fedha zinaibiwa. Ajira, vijana wakisoma wapate ajira. Tukizisimamia fedha vizuri, leo kijana anasoma la saba, anasoma chuo kikuu, wanakosa ajira. Tukizisimamia fedha vizuri, watu watasoma vizuri na ajira zitapatikana. Kwa hiyo tunachotaka nini sasa? Tunachotaka ni maendeleo. Na haya yote tutapambana nayo. Mwalimu Nyerere alisema wakati anataka kumpiga ndugu Nduli Idi Amin, alipochoka kabisa mazungumzo na mashauriano, akawaambia Watanzania, Watanzania hatuna kazi nyingine sasa. Kazi ni kumpiga ndugu Nduli Idi Amin. Sababu za kumpiga tunazo, nia tunayo, na uwezo wa kumpiga tunao. Tutampiga mpaka atakapojua Tanzania ni ya watu. Hivyo hivyo changamoto zilizoko kwenye nchi hii sasa zinahitaji viongozi makini, viongozi wenye uwezo, viongozi wasema kweli, viongozi ambao wamesimama imara kupigania wananchi wao. Leo waende huko bungeni wakakomeshe wizi na dhuluma. Waende huko bungeni wakahakikishe kwamba fedha za umma zinatumika kwa watu wote. Waende huko bungeni wakahakikishe changamoto nyingi zilizopo zimetatuliwa. Lakini alipoona maadui wanazidi kulisakama taifa hili, aliwaambia tena mpaka akaenda akapandisha na akaenda kupandisha mwenge wa uhuru kwenye mlima Kilimanjaro, alipokuwa akisema kwamba tumeonewa kiasi cha kutosha, tumenyonywa kiasi cha kutosha, tumepuuzwa kiasi cha kutosha. Unyonge wetu ndio uliotufanya tuonewe, tunyonywe, tupuuzwe. Sasa tunataka mapinduzi, mapinduzi ya kuondoa unyonge, ili tusinyonywe tena, tusipuuzwe tena, ili tusinyonywe, ili tusionewe tena, tusinyonywe tena na tusipuuzwe tena. Sasa ndugu zangu wananchi, kazi tunayoifanya ni hiyo. Mkishasikia haya mambo mengine haya na haya haya, hayo ni uongo tu, yanawapotezea wakati. Kazi ya mbunge ni kuishauri serikali. Katika kuishauri serikali na kuisimamia serikali, ni lazima wale ambao unakutana nao ambao hawaendani na misingi, lazima mambo yanakuwa magumu. Lazima iwe hivyo. Hivi wewe leo, hivi leo mngetaka mbunge ambaye akienda bungeni kula akakae kimya tu? Leo muibiwe, amekaa kimya. Msimamizi si anaenda kusimamia watu? Msimamizi kwa mfano, ukiwa msimamizi wa kibarua, umepewa kazi ya kusimamia kibarua leo, anaenda anapalilia shamba lako, wewe msimamizi, anakata mahindi yote, anabakiza nyasi. Mkurugenzi amekosea, anaambiwa amekosea. Nilienda pale kwenye shule yetu ya ufundi pale, mtu mmoja amepewa tenda ya sekondari tatu, shule ya ufundi ya Mwandoya, shule ya sekondari ya nani pale Kabondo, na shule ya sekondari ya Mbushi, bilioni 1.7, mtu mmoja wa kutoka Dar es Salaam. Nilipofuatilia kwa undani nikagundua ulikuwa ni mchongo kati ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri na huyo aliyeletwa, ni kama lilikuwa ni kampuni lake. Fedha zimelipwa zaidi ya milioni 200 bila hata bima, bila hata dhamana. Alafu nyinyi mnataka mimi huyo mkurugenzi nikampigia makofi, nikamshangilia kwamba safi kabisa, umeiba, umefanya vizuri. Tulimsimamia na tukamfukuza, na hayupo kwenye wilaya yetu, alitenguliwa ukurugenzi. Na tutaendelea kuwasimamia hivyo hivyo. Ukaletwa wakati mwingine ukaletwa msako wa ovyo tu, watu wanakamatwa mpaka wanafuatwa hospitali. Huku tunahangaika na kipindupindu, watu wanaanza kusingiziwa hawana vyoo. Mtu ana choo, akikutwa ana choo anaambiwa haina paa. Ikikutwa ina paa anaambiwa haina mlango.
Wakikuta hivyo vyote wanasema hana uchanja. Akiambiwa na uchanja anaambiwa hana lile la kutiririsha maji tiririka. Akikuta anavyo hilo anaambiwa hana meza ya kuanikia vyombo. Alafu mnataka mtu wa hivyo, si tumpigie makofi? Mbunge wa wananchi hawa maskini hawa, unakuwa mbunge wa hivyo kwamba niende bungeni, naenda kwa waziri anayewasimamia hayo, mimi nimpigie makofi kwamba sawa kabisa. Ukimwambia huyo waziri rekebisha hiyo tabia, umpendi. Sukari iuzwe 10,000, tumwangalie tu kwamba sawa tu. Hapana, tunataka watu wawajibike. Tunaenda, fedha za ujenzi zimetolewa, nenda kajenge madaraja matatu. Mwisho wa mwaka hakuna daraja hata moja lililojengwa. Alafu huyo waziri mnasema tukampigia makofi. Bei ya pamba inaporomoka, huyo anayesimamia bei ya pamba tumshangilie. Mbunge ukilalamika useme kwamba wewe humpendi, siarekebishe hizo kasoro zilizopo. Sasa nataka niwaulize kwa kazi kubwa nzuri ambayo mheshimiwa diwani ameieleza hapa, na mimi nilivyojaribu kufafanua na kata hii ilivyokuwa na maendeleo mlioyapata mpaka sasa hivi, ina maana kwamba kama ni mtihani mwanafunzi amepewa, ameufaulu mtihani, na mtihani ukifauliwa, mwanafunzi akifaulu mtihani huwa anafanywaje? Mwanafunzi akifaulu mtihani huwa anafanya nini? Huwa kwa hiyo Samia afanye nini? Mpina afanye nini? Soro afanye nini? Sasa na mimi nataka niwaulize jambo moja. Itakapofika tarehe 28 Chama cha Mapinduzi kitatoa fomu za wagombea udiwani na wabunge, za wagombea udiwani na nini zitatolewa, lakini baadaye fomu za tume zitatolewa. Wangapi wanaosema fomu hizo zikitolewa za ubunge, mimi Luhaga Joelson Mpina niende nikachukue fomu ya chama na baadaye nichukue fomu ya tume? Wangapi wanaunga mkono hiyo jitihada? Wangapi wanaunga mkono hiyo? Si mmekubali kwa moyo mmoja kabisa nikachukue tena fomu ya kugombea ubunge wa jimbo la Kisesa? Haya, kwa sababu mmekubali, hoja kubwa, jambo kubwa ilikuwa ni moja tu, kupata kibali chenu cha kwenda kugombea. Ninajua mmeelezwa mambo mengi mengi. Sasa kwa sababu mmetoa kibali, mimi nitaenda kuchukua hizo fomu mbili, fomu ya kwanza ya chama na baadaye ya tume, kwenda kugombea ubunge tena wa jimbo la Kisesa.